Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo tunawaletea darasa moja fupi sana, lakini kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho lina faida kubwa sana anakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala. Darasa hii inasema kwamba kama unahamia katika nyumba mpya au nyumba yako unaishi wewe peke yako, usiache kusoma dua hii. Narudia, kama unahamia katika nyumba mpya au monani unaishi peke yako, basi usiache kufanya dua hii. Kabla sijakuletea hii dua, nikupe utangulizi kwanza. Kwa nini tumesema usiache kusoma dua hii? Mara nyingi sana nyumba kama imejengwa alafu haijahamiwa, pengine huenda ikawa imekaa muda mrefu, mara nyingi kuna viumbe wanaishi katika ile nyumba visivyoonekana, hususan mashaitani ya kijini huwa yanaishi katika ile nyumba. Sasa kwa bahati mbaya, kama utakuwa hujachukua tahadhari mapema, mnaweza nyinyi mkahamia na yale madude yakawa yako mle mle ndani. Kwa hiyo mkawa mnaona mazonge, mkawa mnaona vitu vya ajabu katika nyumba yenu. Muda mwingine mkasikia mna mwingine sauti za watu, yaani vitu vya ajabu ajabu. Wako baadhi ya watu wamejenga majumba, amehamia, amekaa ndani ya mwezi mmoja, amehama nyumba yake mwenyewe, anakuwa bora nikapange kuliko kuishi katika nyumba hii. Yako baadhi ya majumba yamejengwa, lakini hayakuchukuliwa tahadhari mapema, basi mpaka leo yanaishi mashaitani mle ndani. Wapangaji wakifika mle ndani hawakai, mpaka inafikia hatua nyumba inasuswa, wengine mpaka wanamwaba nyumba tuiuze, lakini kuuzika haiuziki. Kwa hiyo hii ni tahadhari nakupa mapema, ili isije ikatokea hali na mazingira kama hayo katika nyumba yako. Kama nyumba unahamia, basi jitahidi sana mnapohamia, ile siku ya mwanzo kabisa isomwe sana Suratul Baqara. Kama mwenyewe huwezi kusoma, tafuta maustadhi, mashehe waje wasome sana Suratul Baqara katika nyumba yako. Ikiwezekana hata siku tatu mfululizo hiyo inasoma Suratul Baqara, kwa sababu Suratul Baqara inafukuza mashaitani na wachawi katika nyumba. Piga sana Suratul Baqara katika nyumba kama unahamia. Lakini pengine wewe sio kuhamia, pengine ndo unaishi katika nyumba, lakini nyumba yenyewe unaishi peke yako. Sasa nyumba mara nyingi ukiishi peke yako, muda ambao wewe unatoka mara nyingi na iko kimya sana ile nyumba. Na mashaitani, majumba kama haya yapo kimya, pengine nyumba na vyumba vitatu, wewe mwenyewe unalala chumba kimoja, vingine vyote havilaliwi na watu, muda mwingi iko kimya tu. Nyumba kama hii, shekhe wangu, ina mitihani sana, usiiache hivi hivi. Jitahidi kusoma sana dua hizi. Dua zenyewe ni zipi? Ni hii hapa. Ya kwanza unasema Rabbi waqul rabbi a'udhu bika min hamazati shaitan wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shaitan, a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Ikiwezekana unaweza ukaingia katika vile vyumba, unasimama kila pembe kile chumba, unafanya ishara kama kunyosha kidole, alafu ukawa unasoma dua hiyo, au unasoma bila kunyosha kidole, alafu ukawa kama vile una katika zile kuta. Lakini hiyo ukipenda, sio lazima kufanya hivyo. Kwa ya kwanza ni hii, Allahumma inni a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika an yahdhurun. Isome hii mara saba katika nyumba yako.
Baada ya hapo utasoma nyingine hii ya pili, utasema a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Narudia na hiyo, utasema a'udhu billahi samiil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Narudia tena sehemu hiyo, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa nafthihi. Hiyo ni dua ya pili, nayo utaisoma katika nyumba yako kujikinga na kujilinda na wachawi na kujilinda na vitu vibaya katika nyumba yako, hususan ile nyumba ambayo ndo mara kwanza unahamia. Nimesema soma sana Suratul Baqara angalau siku 3 mfululizo, na usome dua hizi kama hiyo nyumba unaishi, lakini unaishi peke yako na kuna vyumba vingine havikaliwi na watu, au uko wewe na mkeo tu, asubuhi yote mwenda kazini, nyumba inakaa peke yake, nyumba ambayo muda mwingi iko kimya sana. Hivi viumbe mara nyingi wanapenda sana sehemu kama hizo. Kwa hiyo ni dua ya pili unaweza ukasoma. Lakini ya tatu ni hii. Hii mtasoma wakati wa jioni na wakati wa asubuhi. Utasoma a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa. Hii unasoma mara 7. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa. Unaisoma hiyo mara 7. Kwa hiyo utaratibu huu utaufanya kwa nyumba ambayo mara kwa mara huwa haikaliwi na watu, yani mkitoka asubuhi kurudi nyie jioni. Pengine wewe uko na mkeo wote wafanya kazi, matoka kwa nyumba muda mwingi na kwa kimya peke yake. Nyumba kama hii inatakiwa ifanywe dua sana, na hususan kama mnaweza kusoma Qur'ani, basi jitahidini sana kusoma sana Suratul Baqara, na ikiwezekana chukua hata flash, ingiza Suratul Baqara, basi iwe inasoma pale katika nyumba yako. Kwa hiyo leo nimekuletea somo hilo, inshallah lichukue na nenda kalifanyie kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.